Jezi. Sasa hivi bwana, biashara kubwa kabisa ambayo inafanywa sasa hivi bwana ni kuuza jezi ama kutambiana pia, na tumeona kabisa klabu ya soka ya Yanga, tunasubiri pia Simba waone namna ambavyo watakuja na jezi zao nyingine mpya. Sasa kuna utani ambao unaendelea na tumeshaona kabisa wachambuzi mbalimbali wa michezo, lakini Haji Manara mwenyewe afisa habari mpya wa klabu ya soka ya Yanga mara kadhaa pia ameshawahi kuzungumza kuhusiana na jezi za klabu ya soka ya Simba kwamba zina makorokoro mengi sana. Wewe unazionaje jezi hizo pia? Lakini sasa kuna utani ambao unafanywa sasa hivi, kama utaangalia hizo picha hapo utaona mambo yalivyo sasa hivi kuhusiana na hizi. Ni baadhi ya bidhaa ambazo zinazalishwa na kampuni ya Mo ama Mohamed Dewji. Huyu ni mwekezaji ndani ya klabu ya soka Simba, lakini pia mfanyabiashara mashuhuri ama mfanyabiashara mkubwa kabisa barani Afrika na bilionea kijana kwa mujibu wa Forbes ama jarida la Forbes pia. Sasa Haji Manara ameweka picha hapa, utaiona hii picha, sio ameitoa wapi. Hii ni kwenye akaunti yake rasmi ya Instagram, utaona kile ambacho amekiandika. Ameandika hivi: waite Makolokolo FC, kiufupi chake ni Makolo, likiwa moja liite Kolo. Sawa bwana, alafu akaweka emoji za kucheka sana Haji Manara pia. Sasa unajua Haji Manara amekuwa na maneno mengi. Alipokuwa Simba alikuwa akiuita Yanga uto ama utopolo, lakini sasa hivi amekuja Yanga, atawaita nani? Simba. Tunaona kabisa, ama inaweza kuwa ni moja kati ya taarifa ya kuendea mjini bwana. Tunajiuliza maswali mengi sana kwamba huenda akawa anaitumia kuwaadhibu ama pia kuwanyanyasa watani. Namzungumzia Haji Manara bwana. Sasa tunajiuliza hapo itakuwaje, ama ndo AKA zimeshaanza kwenye hii jezi. Utaona kabisa hapa kuna unajua asha kuzungumza kuhusiana na jezi kwamba Mo alisema kwamba hapati faida yoyote, lakini Manara alimjibu anasema kwamba hapati faida kwenye jezi ya klabu ya soka ya Simba kuna bidhaa zake mbalimbali ambazo anazitangaza kupitia kwenye t-shirt ama kwenye jezi ya klabu ya soka, kwenye jezi ya klabu ya soka ya Simba. Sasa hapa kwenye hii jezi kuna kitunguu, sawa bwana, alafu kuna opener, kuna mwiko wa mboga, kuna nazi, kuna kiberiti, kuna chungwa, kuna nyanya, sawa bwana, kuna muhogo, kuna kitunguu saumu kama utaangalia vizuri pia kuna cabbage, kuna kijiko, kuna kiazi mviringo, lakini pia kuna ngogwe. Sawa bwana, hizi ni bidhaa ambazo zipo kwenye hii jezi ya klabu ya soka ya Simba. Ni kweli ambayo anayezungumza Manara au vipi? Lakini Manara jana alikuwa katika uzinduzi wa jezi ambazo zimezinduliwa pia na mbunifu wa mavazi, namzungumzia Sheria Ngowi, Mtanzania kabisa, ambapo yeye kiukweli watu wengi wamezipima hizo jezi, wengi wakihoji kwamba hizo jezi bwana ni zina makorokoro pia mengi sana. Lakini kwa hii jezi ya Simba inavyoonekana hapa, utakuwa na wajibu mengi sana ya kutosha. Sisi kabisa tumewasilisha kile ambacho tunakiona, rafiki yangu, tuone kabisa, akisema kwamba Makolokolo FC likiwa kifupi chake ni Makolo, lakini kwa likiwa moja unaweza ukalita Kolo. Hii ni kwa mujibu wa Manara akizungumza kuhusiana na jezi za klabu ya soka ya Simba. Lakini upande mwingine pia Haji Manara akiwa katika jezi nyingine mpya, na anasema kabisa ameongezeka kilo 5 zaidi, kwa maana kwamba uzito wake umeongezeka. Anasema kwamba Yanga raha na tuna umefuatia hiyo kauli yake ambayo amezungumza kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga bwana, lakini akiponda zaidi jezi za upande wa pili.